Yo bwana, baada ya msanii HARMONIZE leo kusema kwamba hakuna msanii yeyote ambaye ameweza kutoa ngoma ambayo inaitwa Zanzibar ama kuingiza verse kutokea Tanzania. Sasa HARMONIZE ameyakanyaga bwana, mashabiki wamjia juu. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo kwenye posti ya HARMONIZE, akaandika "I'm out of the box always." Tangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza hata kabla, ukimpata msanii aliyeimba wimbo unaitwa Zanzibar njoo ikupe milioni 5 kama zawadi, awe ametoka bara visiwani, licha ya umaarufu wake wote duniani, jumlisha na kuwa inapokea watalii wengi kutoka mataifa mbalimbali Afrika na duniani kote. Huu ndio inaenda kuwa wimbo wa Zanzibari huko Zanzibar kwenyewe sijui itakuwaje. Kila pati, kila club Zanzibar, tutembeeni kifua mbele. Mwaneno niko hapa, thanks God for the real talent. Tourism Awesome 2022 Friday May 12, nyimbo zinazoishi milele. Sasa HARMONIZE ameyakanyaga. Fredrick Bundala yeye ameweza kumtagi mtu anaitwa Banye Lovance akaandika, "Oya, kuna hela yako hapa kwa Konde Boy, #Zanzibar." MC Gary B faster tena, kuna yule bodea kama alitoa kitu cha Zenji. Kuna mwingine anaitwa Soft Touches Massage, Konde kwa mihemko hajambo, hanaga research, yeye ni vibe tu. Kuna mwingine anaitwa Fidajo Konde anaye Konde naye akaandika kitu fulani hivi, shida inapoanzia. Anyway, hiyo milioni 5 ni kichwa cha Malawi, sio nani akaandika hapo kwamba ni shabiki fulani wa kutumia lugha nzuri. Kuna mwingine anaitwa DJ Emma, hapa ndio unakuwa umuhimu wa due intelligence, akaandika hivyo. So wengine akaandika anaitwa Mr. Duli, Mr. Nana feature Kasim Mganga, bonge la nyimbo mpaka leo linatumiwa kwenye jingo la Wasafi FM. Brance ni cheki mwanangu, kashavuta mpunga wake. Jamaa akajaribu kumtagi mwamba ambaye ameimba hiyo ngoma. Huu jamaa anaitwa Brance anaitwa Elhema akaandika ngoma yake inaitwa Zanzibar. So HARMONIZE bwana hapa ameyakanyaga kweli kweli, kwa sababu huu jamaa ngoma yake kweli mpya inaitwa Zanzibar. Huu jamaa na amejaribu kuweka link on bio na alishia kufanya interview na Fredrick Bundala pamoja na Lily Omi. So HARMONIZE ameyakanyaga kwa sababu ya nyimbo jamaa ya Banye inaitwa Zanzibar. Yaani Zanzibar kabisa jamaa, ngoma yake inaitwa Zanzibar. So nitakuwekea hapo uone ngoma yake jamaa inaitwa Zanzibar. So HARMONIZE bwana kwa hapa inabidi atoe milioni 5. So sijui kama atatoa milioni 5 ama alikuwa anaongea kwa sababu ya maybe kuleta ile fans na nini, unajua tena kwa wasanii kujipakulia minyama. So HARMONIZE amekanyaga na mashabiki wengi sana wamejaribu kumtag na kumwambia kwamba HARMONIZE hajafanya research, hakupaswa kusema hivyo. Sasa watu wanataka kumwona HARMONIZE akitoa milioni 5 ya watu, na najaribu kuangalia comment za watu wengine sasa kutoka kwa Fredrick Bundala. Watu wamemtagi leo huu jamaa sana tu kwamba jamaa ana deserve kupewa milioni 5. Sasa HARMONIZE je, atatoa hiyo milioni 5? Najaribu kusoma comment nyingine za wadau mbalimbali ambao wanafahamu ngoma yoyote ya msanii yoyote ambayo inaitwa Zanzibar. So nipo bado kwenye page ya Fredrick Bundala. Najaribu kuangalia tena hapa watu mbalimbali. Kuna jamaa mmoja anaitwa Frank, si mwingine bali ni mnyama mkubwa mwituni. Oya, Ali Saidi kachukua milioni 5 yako brother Laja. Kuna mwingine anaitwa Ali Saidi pia aliimba. Kuna mwingine anasema Wadude wa Nigeria aliimba kuhusu Zanzibar mwaka 2021 hadi alienda kuwapa high BSS alipokuja Zenji na ngoma inaitwa Zanzibar. So HARMONIZE hapa maybe ameyakanyaga kwa sababu watu wanajaribu kuonesha. Mwingine akaitwa Sifo Mabuse Zanzibar. Mwingine uzuri haujasema M5 ya nchi ipi. Huenda anamaanisha M5 ya Zimbabwe ambayo kichenchi kibongobongo kaenda nayo kwa mangi narudi 3,000 tu. So HARMONIZE hakutaja milioni 5 ya ipi. So kuna mwingine akasema kuna chuma alifanya Mr. Nana featuring Kasim Mganga ni hatari. Hiyo inatumika mpaka leo. Mzee Konde alipata inspiration huko nadhani. So watu wengi wanajaribu kumwambia HARMONIZE maybe amekurupuka kufanya hivyo. So mashabiki bwana, kama hivyo unavyoona wamemjia juu HARMONIZE kwamba tayari kuna mtu ama watu washatoa ngoma inaitwa Zanzibar. So kitu gani ambacho HARMONIZE anatakiwa kukifanya? Maybe atoe milioni 5 ya watu, kwa sababu tayari Watu washatoa ngoma inaitwa Zanzibar. So najaribu kupreview hapa ngoma ya Mr Nana Africa pamoja na Kasimu Mganga kuisikia. So Mr Nana na Kasimu Mganga ngoma yao inaanza Zanzibar, akinitazama jicho kiwembe, amenikata moyo. So design kama hivi alikuwa na sing Mr Nana pamoja na Kasimu Mganga. So HARMONIZE kwa ile inabidi ya deserve kutoa pesa ya watu bwana. No long out kwa sababu tayari ngoma ya Zanzibar watu wengi washarekodi sana. So Mr Nana atapa milioni 5 watu wangapi? Swali linakuja hivyo, HARMONIZE atapa milioni 5 watu wangapi? Kwa sababu ngoma ya Zanzibar tayari watu washarekodi na tayari watu washaingia studio kuingiza verse katika hiyo ngoma ya Zanzibar. So mimi na wewe hatujui kwa nini HARMONIZE aliwaza kitu hicho, na hatufahamu HARMONIZE ametaja milioni 5, milioni 5 ya taifa lipi? Maybe wanasema Zimbabwe, ambao ukija kuichange kibongo bongo kaenda kwa mangi inarudi 3,000 change. Ulikuwa ni utani kwa baadhi ya mashabiki kwa sababu ya kile ambacho HARMONIZE ameweza kukiandika. So huyo ni Mr Nana pamoja na Kasimu Mganga. Ngoma inaitwa Zanzibar by the way, imetoka miaka 6 iliyopita. Yaani ukijaribu kuangalia hii ngoma imetoka miaka 6. Miaka 6 imepita, ngoma inaitwa Zanzibar. Ukipiga mahesabu HARMONIZE hivi sasa kwenye game ni miaka 7 kuelekea miaka 8. So inawezekana wakati HARMONIZE anatambulishwa bado mgeni mgeni pale WCB Wasafi, ndio ngoma hii inawezekana ilikuwa imetoka for the first time. So HARMONIZE inabidi atoe pesa watu. Ngoja tumwangalie Bronze huyo Love Ken, ngoma yake inaitwaje Zanzibar. So lakini pia kuna msanii bwana kutokea Nigeria, anaitwa Wadude, ngoma yake inaitwa Zanzibar. By the way, huyu jamaa ameimba lugha ya Kiingereza lakini video ameshutia Zanzibar. So hii kwa Zanzibar bwana ni popular island, yani kisiwa kimoja maarufu sana. So it's a blessing kwa Tanzania sisi kuwa na kisiwa kama hiko cha Zanzibar kwa sababu ni kisiwa ambacho very popular na watu wengi wanavutiwa nacho. So watu wengi wameweza kurekodi bwana kuhusu ngoma ya Zanzibar. So HARMONIZE maybe inabidi aandae kibunda cha watu kwa sababu watu wengi wamesha rekodi ngoma ya Zanzibar. So question mark inabaki kwa Konde Boy Jeshi kwamba je, atatoa kweli hiko kibunda ambacho Konde yeye ameweza kukiahidi? So hilo ni swali ambalo HARMONIZE inabidi aweze kujiuliza. So maybe alikurupuka kusema hivyo. So kila mtu hafahamu, je, HARMONIZE alikurupuka kusema hivyo kwa kitu? So HARMONIZE ana kipengele cha kutoa hiyo pesa bwana, milioni 5. So haijulikani mpaka hivi sasa milioni 5 itaenda kwa nani, maybe kwa Blans, maybe kwa Mr Nana pamoja na Kasim Mganga, wakagawana mbili na nusu, mbili na nusu, shavu likawa bonge moja la shavu. So itabidi aangalie umbali wa ngoma, ngoma gani iliyo kutoka mapema zaidi ya ili aweze kuwapa shavu, and of course mimi ni Kasamalo.